Huu ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vyetu vya nyota, na siku ya leo nazungumzia mada inayohusu unapoota ndoto mbaya ufanyeje. Unapoota ndoto mbaya unatakiwa kwanza kabisa, ndoto huwa zinakuja usiku mzito, na ukiota ndoto mara nyingi unashtuka. Kuna watu wanaota ndoto alafu wanashtuka au ndoto inakata. Unapoota ile ndoto inapokata, inabidi kwanza kabisa utafakari na uweze kutulia, yaani usifanye papara wala usipaniki. Unapotulia, kama umegundua hii ndoto uliyoiota ni ndoto mbaya, basi tunakushauri uweze kusoma dua, upige maombi au uamke utawadhe uweze kusali. Ukishapata udhu wako unasali rakaa zako mbili, unamuomba Mwenyezi Mungu ikiwa umeota ndoto hizo mbaya. Mara nyingi ndoto mbaya zinakuwa zina maishara yanayoashiria vitu vibaya kutokana na nguvu ya lile jambo linavyotaka kuja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajaribu kukuonyesha au kukuashiria. Ni kama vile unavyoona mnyama bundi anavyoweza kuja kulia kwako na kukupa taarifa, na mara nyingi anapokuja kulia kwako anatoa taarifa au analeta ishara fulani, au anakuja kukuambia wewe usiyejua kuna tukio litatokea. Kwa hiyo kwa mtu mwingine asiyeelewa kitu chochote, akisikia bundi analia anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini bundi anapolia huwa kuna ishara anakuja kutoa. Kwa hiyo ndoto mbaya unapoziota zina ishara zinazokuja mbele yetu. Kuna vitu vibaya vinavyokuja mbele yetu au matukio mabaya yanayokuja mbele yetu. Kwa hiyo unapoomba dua, unaposali, unapomuomba Mwenyezi Mungu, unapokemea au kupiga maombi yako, Mwenyezi Mungu anaweza akaepusha lile jambo. Kwa hiyo ndoto mbaya mara nyingi zinakuwa ni ndoto ambazo mwanadamu au binadamu yoyote lazima aweze kuogopa, hasa kwa wale ambao hawajui tafsiri za ndoto. Na ikiwezekana, ikikupendeza, ukiamka asubuhi kama umeshindwa kupata tafsiri ya hiyo ndoto yako, basi mtafute mtaalam, mtabiri wa nyota au mtu yoyote mwenye upeo mkubwa kuweza kutafsiria ndoto yako na kukupa majibu ya ndoto yako ili kuweza kukupa ufafanuzi mzuri ambao unaweza ukafaidika nao. Nimesema kwa wale ambao hawajui tafsiri za ndoto, wakiamka asubuhi wanaweza kuwapigia watu wanaojua tafsiri za ndoto au wataalamu wanaojua kutafsiri ndoto, au ukamwambia mtu mzima mwenye hekima, baba, mama, ndugu, akaweza kukusaidia kujua tafsiri ya hiyo ndoto ili uweze kutoa mashaka na wasiwasi ya ndoto hiyo mbaya unayoiota. Na ikiwa ndoto mbaya zitajirudia mara kwa mara kukuzunguka na kukupitia, jaribu kutumia kuoga madawa ya kuondoa nuksi, mikosi na mabalaa, kwa sababu hujui ni kitu gani kinakuja mbele yako. Unapokuwa na tukio kubwa linakuja mbele yako, mara nyingi Mwenyezi Mungu huweza kuwaonyesha viumbe wake ni kitu gani ambacho wanaweza kukipokea au kukutana nacho, kiwe ni cha furaha au cha huzuni. Lakini tunazungumzia uzito wa ndoto mbaya zinapokutokea au zinapokuandama, ni vizuri ukaweza kutumia mbinu hizo nilizokuelekeza. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Karibia katika chaneli yetu ya YouTube ya Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota ili uweze kupata mada zetu mbalimbali, na namba zetu za simu zitapita hapo chini, utatupigia kufika ofisini kwetu ikiwa utahitaji huduma yoyote kupitia ofisi yetu ya Mnajimu Kulthum.